Tunaanza humu nchini ambapo katika kile kinachoonekana kuwa ubabe wa kisiasa katika eneo la Magharibi, wabunge saba wa kike wa chama cha Jubilee walizomewa na wakazi katika soko la Adungosi katika kaunti ya Busia walipokuwa wanajaribu kuuza sera za chama hicho katika eneo hilo. Miongoni mwa viongozi hao ni naibu spika wa bunge Joyce Laboso na mbunge wa eneo hilo Mary Emase. Wenyeji hao walikuwa na mabango na vipeperushi vya chama cha ODM.
Sisi tuko kwa shida. Hii barabara yetu ya Busia County kuanzia Busia mpaka Malaba kwenda Lwakhakha, barabara haijatengenezwa. Mary Emase alikuja kutuhangaisha na kutuambia kwamba hii barabara itatengenezwa kuanzia mwezi wa 8. Mpaka saa hizi hakuna kitu yote mai kuja kwa hii kaunti yetu ya Busia ambayo tunasema Jubilee hatutaki kuona.
Hii mambo ya Jubilee tumechoka nayo. Mheshimiwa Mary mwenyewe alisema kama anatuwekea lami tusimpigie kura, na hiyo tumeshahakikishia kwamba hatutampigia kura. Aende Mumias aombe kura Mumias.
Kuna wale ambao contractors waliweka tenda, wameshakagua hiyo tenda, na kuna mmoja ambao amepewa kazi ya kukuja kulima hii barabara. The tender has been awarded.
Jubilee is Uhuru Ruto. There is no full stop between Uhuru and Ruto. So hata mkizunguka Kenya mzima na muandike kwa magazeti, the point is the government of Jubilee will never be split.